Somo ambalo tunakuwa na somo ambalo tunajifunza kuhusiana na habari ya madhabahu. Hebu sema tena madhabahu.
Madhabahu.
Hebu sema tena madhabahu. Maombi ya kubomoa madhabahu za kishetani. Maombi ya kubomoa madhabahu za nini?
Za kishetani.
Za kishetani. Hebu sema tena maombi ya kubomoa madhabahu za kishetani.
Maombi ya kubomoa madhabahu za kishetani.
Sema tena maombi ya kubomoa madhabahu ya kishetani.
Maombi ya kubomoa madhabahu za kishetani.
Na tumuombe Mungu atupe neema. Hebu sema tumuombe Mungu atupe neema.
Na tumuombe Mungu atupe neema.
Sema tumuombe Mungu atupe neema
Tumuombe Mungu atupe neema
ya kumjengea Bwana madhabahu, ya kumjengea Bwana, ya kumjengea Bwana madhabahu
ya kumjengea Bwana madhabahu. Ya kumjengea Bwana madhabahu
ambayo itatutetea mwaka huu wa 2023.
Na tatu.
Hebu sema tena 2023.
2023.
Kumjengea Bwana madhabahu elfu mbili na ishirini na tatu.
23.
Hebu sema tena madhabahu.
Madhabahu.
Hebu sema tena madhabahu.
Madhabahu.
Kwa sasa hapa nataka tulifanye hapa, tufanye kazi mbili kwa wakati mmoja. Kazi mbili, tubomoe madhabahu ya kishetani, tubomoe nini?
Madhabahu ya kishetani.
Tubomoe nini?
Madhabahu ya kishetani.
Madhabahu ya kishetani. Tukishaibomoa madhabahu ya kishetani, alafu na sisi tujenge madhabahu mbele ya madhabahu ya Bwana ili ambayo itatutetea hii elfu mbili na ngapi?
Na 23.
Na 23. Kwa hiyo utashangaa unatembea tu kiurahisi, unashangaa mambo yanafanya nini? Yanakwenda. Kwa nini? Kwa sababu gani yanakwenda? Na ni una nguvu ya madhabahu ambayo inafanya nini? Inakutetea. Bwana Yesu apewe sana. Hebu sema tena mwaka huu madhabahu ya Bwana, sema naijenga madhabahu ya Bwana ambayo itanitetea kwa jina la Yesu Kristo.
Mwaka huu najenga madhabahu ya Bwana itakayotetea kwa jina.
Wana wa Israeli walipokuwa kwenye utumwa mpaka wakatoka kwenye utumwa, kilichowasaidia ni nguvu ya madhabahu ambayo alikuwa ameijenga Ibrahim. Ndio ambacho kimefanya nini? Kikawatetea, akalikumbuka lile agano. Alipolikumbuka lile agano ndio akawatoa kwenye utumwa. Akawatoa wapi? Akawatoa wapi? Akawatoa kwenye utumwa. Bwana Yesu, hebu sema tena agano. Hebu sema tena agano. Hebu sema tena agano. Ndio maana Biblia inakwambia nikusanyieni watakatifu wangu walioweka agano na mimi. Walioweka agano na nani? Walioweka agano na nani? Ndio maana hata nikafika mahali anamwambia Samuel, anamwambia Bwana, siku fulani ujiandae ili mwe twende mkamtolee Bwana sadaka ili mpate kuweka agano na Sauli. Aweke agano na nini?
Na Sauli.
Aweke nini? Sasa ukiweka agano na Mungu, nataka nikwambie kwamba unashinda kiurahisi. Hebu sema unashinda kiurahisi.
Nashinda kiurahisi.
Lakini ukiweka agano na shetani, nataka nikwambie kwamba ni maisha yako ni ya taabu. Maisha yako nini? Maisha yako nini? Maisha yako nini? Nataka nikwambie kwamba kwa Mungu hakuna masharti magumu. Lakini kwa shetani kuna masharti magumu. Hebu sema tena kwa shetani.
Kwa shetani.
Hebu sema tena kwa shetani.
Kwa shetani.
Kuna masharti Magumu.
magumu.
Hebu sema tena masharti magumu.
Masharti magumu.
Hebu sema tena masharti magumu.
Masharti magumu.
Hatutaweza kushinda wakati ziko madhabahu zingine ambazo zinapambana na sisi. Hebu sema leo nazichakaza kwa jina la Yesu.
Leo nazichakaza kwa jina la Yesu.
Mfano wa haraka haraka tu kwenye Biblia, utasoma kwenye kile kitabu, utasoma mwenyewe tu, haipo ndani yangu, hiyo ni kama ni mfano tu. Utaenda kwenye kitabu kile cha Waamuzi, ile sura ya 6, utaanzia mstari wa 11, utaanza kukutana na habari ya Gideon. Hebu sema tena habari ya Gideon.
Habari ya Gideon.
Gideon tayari katika ulimwengu kule anatambulika ni mtu ambaye ni shujaa, ni shujaa. Lakini tunaona kwamba amejificha kwenye shimo kule, amekuwa mtumwa, anaogopa wa Midian, anaogopa wa Midian. Lakini Mungu wa mbinguni tayari ameshamweka kwamba yeye ndio shujaa atakayewaokoa wale wana wa Israeli pale na utumwa ule. Kwa hivyo labda hata na wewe hapa tayari wewe ndio tajiri kwenye ukoo unategemewa, lakini umekaa katika hali ya wasiwasi, katika hali ya tabu, lakini shida nini? Ya madhabahu. Hebu sema tena madhabahu. Anakutana malaika anamwambia nyanyuka shujaa. Jamaa anashangaa kwamba mimi kweli haya naye maisha. Hii niko hivi katika kila siku nalia ni maskini. Nalia natafuta watu wa kunisaidia. Lakini kumbe unayetafuta watu wa kukusaidia, kumbe wewe mwenyewe tayari Mungu ameshakuandaa wewe ndio wa kuwasaidia watu wengine. Sema wa kuwasaidia watu wengine. Ila hujajua tu. Wewe hujafanya nini? Sema hujafanya nini? Lakini neno la leo litakusaidia. Hebu sema tena litakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Sema litakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana umeona mgeni amebeba katoni la maji hapa ameleta kwenye madhabahu. Ameleta kwenye nini? Ameleta kwenye nini? Ameleta kwenye madhabahu. Sema tena kwenye madhabahu. Sema tena kwenye madhabahu. Kwa anazidi kuitengeneza hii 2023 kuwa nyepesi. Sema tena kuwa nyepesi. Hebu sema tena kuwa nyepesi. Hebu sema tena kuwa nyepesi. Mwaka huu hakikisha unaweka agano na Mungu. Hebu sema tena agano na Mungu.
Agano na Mungu.
La kutetewa hii 2023.
2023.
Bwana Yesu sana. Gideon anafika mahali anaenda kumtolea Mungu sadaka. Anamtolea nini?
Mungu anamwambia, bwana, huwezi kujenga nani madhabahu, ukajenga madhabahu wakati baba yako ana madhabahu, kavunje kwanza. Anaambia kafanya.
Kavunje kwanza.
Gideon anatumwa, anaambia kavunje kwanza nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Ameenda amevunja ile madhabahu, ndipo tayari Gideon anatoka kwenye usingizi. Anatoka kwenye nini?
Kwenye usingizi.
Anaanza kufahamu kwamba kumbe mimi ni shujaa. Kumbe mimi nimefanikiwa. Wako wataalamu bwana ambao wanaweza wakakujengea madhabahu ya maneno. Wakujengea nini?
Madhabahu.
Wanakujengea madhabahu ya maneno. Unapigwa maneno, hujakaa sawa unapigwa na wifi, hujakaa sawa unapigwa na mume, hujakaa sawa unapigwa na jirani, hujakaa sawa umepigwa kanisani, hujakaa sawa umepigwa barabarani, hujakaa sawa umepigwa. Yaani ukisikiza maneno yale mpaka kichwa chako unaanza kusikia kama nyuki, kama kuna nyuki wakati hamna nyuki. Unaanza kusikia nini?
Kama kuna nyuki.
Kama nini?
Kama kuna nyuki.
Kama nini?
Kama kuna nyuki.
Wakati mwingine unaweza kukujengea madhabahu ya kukataliwa kabisa, hata madhabahu kukataliwa.
Madhabahu ya kukataliwa.
Sema tena madhabahu kukataliwa.
Madhabahu ya kukataliwa.
Jana nilikuwa pale nyumbani nikaona kwenye chombo kimoja cha habari. Jana nilifundisha tukasema kwamba ni hatari sana kukataliwa na watu. Ni nini?
Hatari sana
Ni hatari sana. Nimeona mama mmoja ana watoto watano. Ana watoto nini?
Watano.
Ana watoto watano. Sasa sijui zile stress za kuachiliwa na kuachia wale watoto wote, amebadilika pale mkoa mwanajeshi. Mkoa nini?
Mwanajeshi.
Mkoa nini?
Mwanajeshi.
Ni kutukana tu watoto, ni kupiga watoto. Kijiji kizima akasema hatumtaki, ahamishwe nani? Wamemkataa, wamefanya nini?
Wamemkataa.
Wanauliza sababu gani? Anasema hivi anapiga sana watoto, anatukana sana, hatumtaki. Tufanye nini?
Hawamtaki.
Sasa jaribu kujiuliza, unakataliwa na watu huku na kule unakoenda sasa siku na watu.
Kabisa.
Alafu tayari kuna wambea fulani wanatangulia kule. Wanatangulia nini? Kupeleka habari. Alafu wameita mpaka na waandishi wa habari, wamemuonesha mpaka na kwenye TV. Mimi nimeona kwenye Azam. Ameonyesha mpaka kwenye nini?
Kwenye TV.
Kwenye TV. Yeye anajua anasema si mtoto huyo alikuwa nani anadokoa dokoa sana mboga, anadokoa ni Shinyanga. Anadokoa dokoa sana mboga na nini, nimempiga tu viboko vitano. Viboko vingapi? Lakini wananchi wanasema hivi adhabu anayetoa imekisiri, imefanya nini? Hatumtaki.
Hawamtaki.
Hatufanya nini?
Hawamtaki.
Sasa ukajaribu kuangalia kwamba jamani, hii ni kitu, ni mambo ambayo yanazungumzika tu.
Kabisa.
Jamani, yanazungumzika au hayazungumziki?
Yanazungumzika.
Lakini ikisimamishwa madhabahu, ile madhabahu ndio inawapush wale watu wote. Kila mmoja anaona kwamba tatizo lako limekuwa ni sugu. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Hebu sema tena madhabahu.
Madhabahu.
Hebu sema tena madhabahu.
Madhabahu.
Hebu sema tena madhabahu.
Madhabahu.
Kwa hiyo mwambie wenzako kuchunga sana kukataliwa na watu. Kukataliwa na nini?
Na watu.
Kukataliwa na nini?
Na watu.
Mwambie wenzako ni hatari. Hebu mwambie wenzako ni hatari.
Ni hatari.
Hebu sema tena, mwambie wenzako ni hatari.
Ni hatari.
Hebu sema tena ni hatari.
Ni hatari.
Sema madhabahu hiyo ambayo imetengenezwa 2023 naibomoa.
Madhabahu hiyo
Sema tena naibomoa. Sema naibomoa. Sema tena naibomoa. Kwa hiyo mwingine utamkuta amekataliwa kazini, mwingine amekataliwa na wateja, amekataliwa ni unauza chakula lakini wateja wafanye nini? Hawaji. Mwingine utakuta umekataliwa kwenye ndoa, umekataliwa kwenye nini? Umekataliwa kwenye nini? Wifi mpaka na mume wako wote wamekukataa, wanasema haufai. Ufanye nini?
Ufai.
Ufanye nini? Ila wewe ukijiona unafaa, ukijiona ufanye nini? Ni kweli unafaa, ila shida madhabahu. Shida nini?
Madhabahu.
Shida nini?
Madhabahu.
Shida nini? Shida nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Ndio maana ukienda kwa mganga, ukienda kwa nini? Kwa mganga, ukienda kule kwa mganga, ukifika pale atakupa masharti yake, atakupeleka mahali, atakupeleka nini?
Mahali.
Sasa pale anapokupeleka pale ndio madhabahu yenyewe. Ndio nini? Ndugu zetu kule wanapochinja chinja kule Moshi, sio kila mahala wanachinjia tu mahali popote. Kuna sehemu rasmi, kuna sehemu nini? Na ile sehemu rasmi kuna mahali pa kuweka utumbo, pa kuweka mai, nani, pa kuweka vile vitu ambavyo havifaifai, pa kuweka vitu ambavyo havifai nini? Vitu ambavyo havifai nini? Havifaifai, yani kuna kila mahali pa kuna nani, kila mahali pa nani, wame set. Bwana Yesu asifiwe. Na lugha nyepesi tena, hebu sema tena lugha nyepesi.
Lugha nyepesi.
Hapa aliposimama mchungaji, hapa aliposimama nini?
Mchungaji.
Tunapaitaje?
Madhabahuni.
Tunapaitaje? Hebu sema tena madhabahu. Rudia tena.
Madhabahu.
Rudia tena.
Madhabahu.
Rudia tena.
Madhabahu.
Rudia tena.
Madhabahu.
Alafu madhabahu tena ndani ya mtu tena kuna madhabahu. Hebu sema tena ndani ya mtu.
Ndani ya mtu.
Hebu sema tena, ndani ya mtu.
Ndani ya mtu.
Unaweza tukawa na mimi hapa, lakini wewe huitegemei madhabahu na madhabahu yako nyingine. Una nini?
Madhabahu nyingine.
Una nini?
Madhabahu nyingine.
Una nini?
Madhabahu nyingine.
Una nini?
Madhabahu nyingine.
Ndio maana ukitoka hapa, hii madhabahu hairuhusu kusema watu. Hairuhusu kusema Kwa nini hairuhusu?
Watu. Hairuhusu.
Lakini ukitoka hapa, ile madhabahu nyingine na kuamuru unaanza kusema nini?
Watu.
Unaanza kutukana nini?
Watu.
Watu. Hebu sema unaanza kutukana nini?
Watu.
Unaanza kutukana nini?
Watu.
Unaanza kutukana nini?
Watu.
Hii madhabahu inaruhusu kutukana watu?
Hapana.
Inaruhusu kusengenya?
Hairuhusu.
Inaruhusu uwe mwizi?
Hairuhusu.
Inaruhusu nani uwe mkorofi?
Hairuhusu.
Inaruhusu uchonganishe watu?
Hapana.
Hairuhusu.
Kabisa.
Lakini kwa nini mtu yuko kanisani alafu ukitoka pale anafanya hivi? Bwana Yesu sana.
Amina.
Sasa hiyo madhabahu inaweza kuwa imejengwa na babu au imejengwa na bibi au imejengwa nani, imejengwa labda nani na, yani kuna namna nyingi. Hebu sema kuna namna nyingi.
Kuna namna
Lakini matatizo mengi sana watu wamelisi. Watu wamefanya nini?
Wamerisi.
Watu wamefanya nini?
Wamerisi.
Watu wamefanya nini?
Wamerisi.
Wamelisi. Hebu sema tena wamelisi.
Wamerisi.
Kuna familia moja imekuta wamejengewa madhabahu. Wamejengewa nini?
Madhabahu.
Wamejengewa nini? Madhabahu. Ya kwamba wakae kwenye nyumba za miti. Nyumba za nini?
Za miti.
Ya nyumba za miti. Ukijenga nyumba ya bloko umeleta balaa. Ukiingia mle unatandikwa viboko mpaka unatoka mwenyewe. Unatoka nini? Unatoka nini?
Mwenyewe.
Mwenyewe. Kwa sababu ni sheria ya ile familia. Wakajengewa nini? Madhabahu. Nataka nikwambie kwamba hata wewe wakati mwingine hujui. Kuna vitu fulani tu ukifanya lazima uvunjike miguu yote. Kwa sababu umevuka, umefanya nini? Umefanya nini?
Nimevuka.
Umefanya nini?
Nimevuka.
Umevuka. Tunasema madhabahu nyingine imejenga watu watakiwi muolewe, mtakiwi kufanya nini?
Muolewe.
Mtakiwi kufanya nini? Ukiolewa tu utaenda kuleta shida kwenye ndoa kwa sababu kuna madhabahu imejengwa kwamba msiolewe. Msifanye nini? Yaani madhabahu ya kule kwamba leo una mwanaume huyu, kesho una mwanaume huyu, kesho una mwanaume huyu. Kwa hivyo una nini? Kama unavyoweza wakati mwingine umeenda na nini? Kwani jamani ukiwa umeenda labda mjini ukasikia haja kubwa kujisaidia unarudi nyumbani?
Hapana.
Eh? Si unamaliza huko? Sasa umejengewa madhabahu kwamba umezaa hapa, wakati mwingine unatembea tu bado unasema umezaa, yaani kwa umetembea tu moshi, unasema umezalia kule kule. Umezalia nini?
Kule kule.
Bwana Yesu, hebu sema tena madhabahu.
Madhabahu.
Hebu sema tena madhabahu.
Madhabahu.
Hebu sema tena madhabahu. Hebu sema tena madhabahu. Nataka nikwambie kuna wengine kwenye familia mmejengewa madhabahu. Ukishika milioni 3, milioni ngapi?
3.
Unakuwa kichaa. Unakuwa nini? Kwa hiyo wanachokifanya wakati mwingine wanasema hivi, mbona nani Mungu nani unibariki? Mungu anaona kwamba hapa huyu bwana nikimpa alafu hajashughulikia kitu fulani nitampoteza. Nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitafanya nini? Kama umeweza kuchukua tu 100,000 ya mkopo, 100,000 ni usiku hapajalalika. Je, milioni 3 afu ya kwako wenyewe tu kesho? Muulize mzaa. Yaani ya kwako, yaani ulizwe na uiweke kwenye mto, uigeuze kama mto mwenyewe. Ulale nayo ujifunike shuka wewe mwenyewe nini? Hamna mtu anayekuuliza, hamna mtu anayefanya nini? Anayekuuliza. Muulize utakuwa salama? Wewe unavyojifikiria. Hebu sema tena madhabahu. Hebu sema tena madhabahu. Hebu sema tena madhabahu. Sema tena madhabahu. Hasa kwenye jambo la kuolewa ziko madhabahu ni hatari sana. Ndio maana sisi ndoa nyingi hazidumu. Hazifanyi nini?
Hazidumu.
Hazifanyi nini?
Hazidumu.
Wale wa zamani walipokuwa wanaoana walikuwa wanafuatafuata zile nani, kuna mbuzi hata zingine wanatoa, wakati mwingine hata mtu hata yupo wanaambia nawe chukua hii mbuzi, chukua nini? Sasa hizi wazazi wakizichukua zile wanakula wenyewe, wanakula nini?
Wenyewe.
Wako watu waliokufa siku nyingi wananyanyuka kule, wananyanyuka nini? Wanasema hapata tawalika. Hapata fanya nini? Hapata fanya nini? Kwa unakuta mwanaume anakuwa mwehu, mwanamke anakuwa mwehu, inakuwa vurugu tu hapo ndani. Ni kwa nini? Unasema yani haambiliki, yani haelezeki. Sio kwamba haelezeki, anaelezeka, lakini shida kuna madhabahu ambayo inapush katika ulimwengu wa kiroho. Hebu sema Bwana Yesu, ninatangaza kila madhabahu iliyosimama.
Kila madhabahu Iliyosimama.
Naona mwingine umesafiri huko mbali kabisa, mwambie njoo Bwana Yesu anakupenda. Hebu sema Bwana Yesu, kila madhabahu ambayo imesimama kunitesa mwaka kwa mwaka hii 2023, sema naivunja uvunja, sema naivunja vunja, sema naikatakata, sema naikatakata, Sema naisambaratisha. Sema nashusha moto, sema nashusha moto, sema nashusha moto. Hiyo madhabahu, sema bomoka, sema bomoka, sema bomoka. Hiyo madhabahu kwenye familia yetu, hiyo madhabahu kwenye ndoa, hiyo madhabahu kwenye biashara, hiyo madhabahu, sema sambaratika, sema sambaratika, sema sambaratika, sema fire, sema tena fire, sema tena fire. Sema ee Bwana Yesu, kila madhabahu ambayo inaninyima kufanikiwa, ambayo inaninyima kubarikiwa, kupiga hatua za kumpendeza Mungu, sema hiyo madhabahu, sema bomoka, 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 sema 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 fire kwa jina la Yesu. Sema hiyo madhabahu imebomoka. Sio mimi ninayesema tubomoe madhabahu, ni neno la Mungu. Ni neno la nani? Neno la nani? Neno la Mungu. Sasa hebu tufungue katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la nini? Kumbukumbu la Torati. Ile Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 utaandika kuanzia mstari wa kwanza, lakini mimi nataka nichukue mstari wa 5. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 na mstari utaandika kuanzia mstari wa kwanza, mimi nachukua mstari wa 5. Twende msomaji wangu.
Lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchongwa.
Lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, ziboromosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchongwa. Hebu turudi hapo, sema, hebu sema watendeni hivi.
Watendeni hivi, watendeni hivi
Sema tena, watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao.
madhabahu
Hebu sema Bwana wa mabwana, kila madhabahu ambayo inaninyima kupandishwa mshahara, kupata kazi, kuinuliwa, hiyo madhabahu bomoka, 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 bomoka. Leo naibomoa hiyo madhabahu inayonitesa, tunaivunja vunja. Sema fire kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Kwa wakati mimi nasema hapa, unajaribu kuangalia kwenye biashara kuko vizuri. Wakati naendelea kusema hapa, unajaribu kuangalia kwenye ndoa za nani, za kaka yako, za nani, kuko vizuri. Unajaribu kufanya nini? Bwana Yesu sana. Kuna wengine ziko madhabahu mpaka mke wa tatu ndio ndoa inatulia. Mke wangapi?
Watatu.
Wangapi?
Watatu.
Au mwanaume wa tatu ndio ndoa yako inafanya nini?
Inatulia.
Inakaa nani, inakaa sawa. Mwingine sita, mwingine nini?
Sita.
Ndio ndoa inafanya nini?
Inakaa sawa.
Inakaa sawa. Lakini kwa mmoja yani itakuwa sarakasi kweli kweli.
Sarakasi.
Itakuwa nini? Ni madhabahu. Lakini ukivunja ile madhabahu kwa huyo huyo mmoja mambo yanakaa sawa.
Amen.
Yanakaa nini?
Sawa.
Yanakaa nini?
Sawa.
Akati unapovunja ile madhabahu huwa tumekuwa tunabakia unakimbilia tu nani, unakimbilia tu upande wa mwenzako, unasema hivi navunja madhabahu. Anza na ya kwenu, anza na nini?
Ya kwetu.
Anza na nini?
Ya kwetu.
Biblia inasema mwanamke akipata neema atamtakasa mume wake, na mwanaume akipata neema, yani mtu mwenye aliyopata ufahamu anaweza kumtakasa, yani anaweza akawa pawa akasimama akawa juu ya ile madhabahu. Kisha kuwa ile juu ya ile madhabahu, ile madhabahu haiwezi kuamulia. Wewe nguvu iliyokuwa nayo unaiamulia ile madhabahu, unaiamulia nini?
Ile madhabahu.
Unaiamulia nini?
Ile madhabahu.
Ikileta faraka inakuta wewe uko topo pale. Ikileta sio asiache la nani ya matumizi pale, unakuta uko juu pale. Ikileta nani unakuta iko juu pale. Kwa hiyo ina paralyze, inafanya nini?
Na paralyze.
Inafanya nini? Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Madhabahu ya kwetu, ya baba, ya mama, iporomoke, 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 ya upande, ya upande, wa mama, ya upande, wa mume wangu, ya majirani walionijengea madhabahu, nisishike kitu.
Madhabahu ya kwetu, ya baba, ya mama, poromoke, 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 ya upande, ya upande, wa mama, ya upande, wa mume wangu, majirani,
Hii 2023. Sema bomoka.
Bomoka.
Sema bomoka.
Bomoka.
Unaweza kunashangaa ni si neno tumesema. Neno limefanya nini? Limesemaje? Umeshasahau.
Tubomoe.
Ule nyuma umeshika na mle nani tumesema neno linasemaje?
Watendeni.
Nilikuwa nimeuliza mmesema nyuma. Wamesemaje? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amina.
Amesema hivi wewe utulia utakuja kubomolewa.
Hapana.
Eh? Pale mkwambia ukamimine maji. Pale mkwambia utembee na chumvi mfukoni madhabahu itavunjika. Imesemaje?
Ibomoe.
Imesemaje?
Bomoe.
Wangapi wako tayari kubomoa? Bwana Yesu sana. Biblia inasema kwamba utazaa watoto lakini watachukuliwa kuwa watumwa, hawatakuwa msaada kwako. Sio maneno ya kwangu. Hii kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na kwamba utazaa watoto watachukuliwa, watafanya.
Watachukuliwa.
Na kwa nini wanachukuliwa? Kwa sababu ya laana. Laana imesababishwa na nini? Kuna madhabahu imejengwa isababishe laana kwenye familia yako. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo unapoingia kuvunja hizo nani hizo madhabahu, vunja hata madhabahu kwa watoto. Kwa nini?
Watoto.
Kwa nini? Kwa nini? Hii ndio nikwambia kwamba mwaka huu shetani anaweza kukujengea madhabahu, ukashangaa mtoto wako amekamatwa na kwamba ameiba. Unaweza kukamatwa kwamba mtoto wako amefanya tukio nani tukio kule. Kwa hiyo unashangaa ile madhabahu inaanza kukukimbiza mwaka mzima, nikupeleka tu chakula pale, nikupeleka tu, nikuhangaika tu na maskari, nikuhangaika tu na maskari. Unapoingia kuvunja hizo madhabahu, nenda ukiwa na hasira, ukiwa na nini? Ukiwa na nini? Hata unaposimamisha hiyo sadaka, taja watoto wako kabisa, waambie Mungu wa mbinguni, hii sadaka ambayo nimeisimamisha mbele yako, nimemtaja Kajota, nimemtaja Kapeni, nimemtaja hata Hadija, nimewataja wote na wapeleka wote wakutii wewe, wakutii nini? Wakutii nini? Yakitokea mambo magumu utakuja kuwa kama Hezekia akasema, kumbuka Mungu wa mbinguni. Akafanya nini? Ukimkumbusha Mungu wa mbinguni pale kwamba Mungu wa mbinguni anaingilia kati, unatoka salama kwa jina la Yesu Kristo. Sema nabomoa, nabomoa, nabomoa. Sema nabomoa, nabomoa hiyo madhabahu ya watoto wetu kuwa mashoga, hiyo madhabahu ya watoto wetu kula madawa kulevya, hiyo madhabahu ya watoto wetu kuwa waizi, hiyo madhabahu ya watoto wetu kupata mimba ovyo, hiyo madhabahu ya watoto wetu kuolewa bila utaratibu, hiyo madhabahu ya watoto bila kumaliza shule, naibomoa, naibomoa, naibomoa. Sema naibomoa kwa damu ya Yesu Kristo iliyojengwa kwenye miti, iliyojengwa kwenye mawe, iliyojengwa kwenye mashimo, tunaibomoa kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu ya ukoo, hiyo madhabahu ya mabibi, hiyo madhabahu ya mababu. Sema nabomoa, nabomoa, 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 sema bomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine madhabahu yao ni kufa mapema, ni kufa nini? Wengine madhabahu ni kufa wengi kwa wakati mmoja. Kwa wakati nini? Yaani mnakufa wengi kwa wakati mnategemea mmekusanywa mali, mnaenda kwenye msiba, mnaenda kwenye nini? Alafu mnasema hii gari ni ya wanafamilia, yaani mnatengwa kabisa, mnatengwa nini? Mnaambiwa nini? Mnakuwa nini? Mnaambiwa hii gari ya na hivi viti vya mbele ni wana ni wanafamilia. Nafikiri kwa mjanja, unasema hapa kwa nani? Unakuwa mjanja kwa nini?
Mjanja.
Nasema mimi nimetangulia. Nimefanya nini? Nimefanya nini? Utakuja kuingiza mkenge, utakuja kuingiza nini? Huna maarifa, hujamjengea Mungu madhabahu, hujamjengea nini? Kitu gani kinachotokea? Unashangaa mmepukutika? Rudia tena, mmepukutika? Sema ibomoke.
Ibomoke.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Wengine amfikishi miaka 55. Miaka mingapi? Wengine 40, wengine nini? Wengine nini? Wengine watoto wenu, kwa sababu kule deni limezidi kuwa kubwa, imekuwa nini? Deni limekuwa nini? Kufikisha 30 mtoto wako ndio itakuwa ngumu. Kwa sababu deni limezidi kuwa nini? Limezidi kuwa kubwa kule, maana hamjalipa, mnaendelea kuhesabiwa tu. Unajua kwa shetani hamna nani, hamna kusamehewa, hamna kufanya nini?
Samehe.
Hamna kufanya nini? Ndio maana hata Yesu alipoenda kule alienda alichukua kwa nguvu, alisema anaenda kuchukua kwa nguvu. Hebu sema na sisi tunahitaji nguvu.
Na sisi tunahitaji nguvu.
Rudia, hebu sema tena tunahitaji nguvu. Sema hiyo madhabahu ibomoke kwa damu ya Yesu Kristo. Sema naibomoa madhabahu ya magonjwa. Kuna wengine familia nyingine madhabahu mliojengewa ni kushika hela kidogo, kushika hela nini? Kidogo. Ukilazimisha ukapata bahati ukashika nyingi, utaumwa moyo. Utaumwa nini? Utaumwa nini? Moyo. Utatibiwa hela yako yote itaisha, alafu na utapona. Lakini wao wanasema tu umeniloga jamani, umeniloga. Umevunja mwiko. Zamani walikuwa wanasema mwiko, anakuambia kukaa kwenye nani kwenye mlango sijui mwiko, kukaa kwenye nani kwenye kinu sijui mwiko, sijui kufagia sijui usiku sijui mwiko. Walikuwa wanasema nini?
Mwiko.
Ndio hayo mambo yanayotusumbua leo. Ndio mambo yanafanya nini?
Yanatusumbua leo.
Anakuambia kula umelala mwiko, unaambiwa nini?
Mwiko.
Sasa unaanza kuuliza mwiko nini? Mwiko nini? Au fafanui sana.
Wengine uko ugali ukienda hivi ukianguka chini haitakiwi kuokota, anakuambia wazee na wanafanya nini?
Wale.
Ukipika ugali mwage sijui kidogo kwenye kona ya nyumba ndani nani na wazee. Usipo na nini namna hiyo unapata shida. Unapata nini? Nilikuwa namsikiliza mmoja anasema kwamba alikuwa mtu amekufa kila siku akawa anamtokea, akawa anafanya nini? Anamwambia njaa, anamwambia nini?
Yeah.
Anamwambia njaa, anamwambia njaa. Basi anasema isiwe tabu. Afika pale chakula chake na nini akamwambia bwana hicho hapo. Nani tokea siku ile kusumbuliwa tena. Tokea siku ile kufanya nini?
Tena.
Kusumbuliwa maana amempa chakula. Amempa nini? Sasa yule alipata ufahamu akampa nini? Chakula. Sasa itakuja kujitokeza mwenzangu, nani akili yako iko moto, iko nini?
Moto.
Unasema chakula sitoi. Chakula sifanye nini?
Sitoi.
Unasema chakula sitoi. Na kweli utoi nini? Chakula. Hujajenga madhabahu ya kukutetea. Hujajenga madhabahu ya nini? Ndipo unaanza kupigana mieleka na jamaa kila siku. Mnapigana nini?
Mieleka.
Mnapigana nini? Mieleka. Nakwambia sasa na utakula kwa shida. Mimi simeninyima chakula na utakula kwa nini? Utakula kwa nini? Yaani unakula chakula mpaka unaona uvivu. Unaona nini?
Uvivu.
Yaani nataka nikwambie kwamba hata ugali kuna mboga zake ambazo zinaendana. Ambazo zinafanya nini?
Zinaendana.
Ambazo zinafanya nini? Wewe upambanishe ile dona alafu na maharage alafu hamna hata mafuta. Alafu hamna hata karanga. Mtakula hapo lakini hamna anayesemeshana na mwenzake. Bwana Yesu mzaa. Bwana Yesu mzaa. Alafu mkuta ametoka ukanda wa ziwa kule Wasukuma amekusongea ugali mgumu yani mpaka kufinyaga unapukutika kwenye mikono hivi. Bwana Yesu mzaa. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ninataka kuweka agano na wewe.
Nataka Kuweka agano na wewe.
Ninakujengea madhabahu ambayo itanitetea kwenye kila hatari.
Nakujengea madhabahu ambayo itanitetea
Kwenye kila hatari inayoinuliwa kwenye maisha yangu. Sema natetewa kwa damu ya Yesu. Na mwaka huu nitapata hela. Na hilo agano nikipata hela nyingi niumwe magonjwa atakayekula hela yangu yote. Sema hilo agano nalivunja, liwe la baba, liwe la mama, liwe la bibi, liwe la shangazi, liwe la mjomba, liwe la kichawi, liwe la kipepo, tunaliangamiza fire kwa jina la Yesu. Sema dada fire kwa jina la Yesu. Bwana Yesu msaada. Wakati mwingine umekwenda kwa mganga, umekwenda kwa nini? Wewe toka umefika kwa mganga yeye ananena tu kwa lugha, ananena kwa nini? Wewe unajua anasema nini? Bwana Yesu msaada. Mwanzo unajua mganga anasema nini? Alafu anakuja kukwambia tu maneno machache tu atakusaidia. Walikuwa ni watu wa kwenu kule, atakusaidia tu. Ngoja nikulambe na chale tatu hapo nne, ndio piga moja kifuani, nyingine kisogoni. Unaona umeshaenda, unakataa unasema hamna hawachajagi kisogoni. Wewe umeshakwenda eh? Eti wanachajaga na huku? Eh? Iko chale kwenye kisogo? Eh?
Tujue hatujaenda uchawi.
Wana watu wanajadili ujue wapo walioenda. Wanapiga za wapi?
Kichwani.
Wanapiga?
Kichwani.
Kichwani, wanapiga kichwani. Na kifuani, eh? Na wapi? Wanapiga na mgongoni, eh? Eh? Kwenye maziwa? Unavua nguo au inapata? Sasa leo tunamjengea Bwana hapa na tutatetea bila kuvua nguo kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi mazuri kama sisi. Watu wema kabisa.
Watu wema kabisa.
Rudia tena.
Tuko hapa watu wazuri kama sisi, watu wema kabisa.
Rudia tena.
Tuko hapa watu wazuri kama sisi, watu wema kabisa.
Fungua kitabu cha Hesabu. Kitabu kimekaa vizuri, yaani ni mahesabu. Mwambie mwenzako mahesabu. Mwambie kuishi mahali ni mahesabu. Mwambie tena kwa nguvu, mwambie kuishi mahali ni mahesabu. Mwambie kufanya biashara ni mahesabu. Mwambie kwenye ndoa ni mahesabu. Kununua uwanja mwambie ni mahesabu. Kumtumikia Mungu mwambie ni mahesabu. Ndio maana kitabu kikaitwa cha Haya, umeshapata 33. Ni nyuma tu hapo kwa kitabu cha Kumbukumbu nani cha Kumbukumbu la Torati. Hapo po nyuma tu. Umeshapata eh? Hesabu 33 utaandika kuanzia mstari wa 50 mpaka ule wa 56. Hebu soma. Tuanzie 50.
Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Bwana akanena na Godfrey
hapo katika nchi tambarare
hapo katika madhabahu ya chemchemi ya maji ya uzima ya hapa Arusha, Tanzania, karibu na nchi nzuri ya Tanzania,
ya Moabu, karibu na Yordan, hapo Yeriko,
hapa mahali hapa, na kumwambia,
na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie,
waambie wana wa Israeli,
mtakapovuka mto Yordan
mtakapovuka hii 2023,
na kuingia nchi ya Kanaani,
na tumeingia hii 2023 kwa ushindi,
ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote
ndipo inatakiwa 2023 tuwafukuze wenyeji wote
wa hiyo nchi mbele yenu,
ambao wamekaa mbele yetu,
nanyi mtayaharibu mawe yao yote
nanyi mtaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu,
yenye kuchorwa sanamu, na kuziharibu sanamu zao zote
na kuziharibu sanamu zao zote
za kusubu,
za kusubu,
kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka.
na kuvunja vunja mahali pao pote palipoinuka. Ukisikia mahali palipoinuka ni madhabahu. Hebu sema tena ni madhabahu. Asema ndipo mtakapowatendeni wafukuzeni. Hebu sema tena wafukuzeni.
Tuwafukuze.
Hebu tuseme watu kwa pamoja kusema tuwafukuze.
Tuwafukuze.
Yule sema yako naona anakuwa na wasiwasi. Sasa je, akinigeukia? Hebu ambao una imani kabisa, hebu sema niwafukuze wenyeji wote. Sema hiyo 2023. Sema nafukuza, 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 nafukuza. Bila kufukuza mwana wa Mungu utateseka. Pale ulipoenda kufanya kazi kuna watu wanatakiwa uwafukuze ili wewe uwe salama. Mahali hapa ili tupamiliki ibidi tuwafukuze, alafu ili tuwe nini? Salama. Palikuwa na mapaka hapa kama nini, kama mbuzi, kama nini? Kama nini? Wanalia kama watoto, wanalia kama nini? Hapa ilikuwa kama msitu fulani, ilikuwa kama pana miba miba hivi. Ikifika ile saa moja moja, mapaka yani hivi, yani wewe ulizia tu, wewe ulizia watakwambia. Lakini tuliwafukuza, hebu sema hata tuliwafukuza. Hata kwenye biashara yako ili iende, kuna watu watakiwa wafukuze. Bwana Yesu apewe sana. Ili uweze kununua shamba lazima kuna vitu unatakiwa uvikimbize. Vikishakimbia vile unanunua shamba kiurahisi. Bila kuvishinda vitu fulani, nataka nikwambie utakuwa mtumwa. Hebu sema mwaka huu mimi nakataa utumwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema niwafukuze kwa jina la Yesu, nivunje vunje na alama zao zote za mawe yote yale, nipavunje vunje na pale mahali palipoinuka. Sema 2023. Sema nafukuza, nafukuza, nafukuza wachawi, nafukuza waganga, nafukuza hiyo kuzimu, nafukuza kwa damu ya Yesu, nafukuza kwa damu ya Yesu. Sema nawafukuza, sema nawafukuza, sema nawafukuza, tunawafukuza kwa damu ya Yesu. Wale waliosimama kwenye ndoa, sema nawafukuza kwa damu ya Yesu Kristo. Usipowafukuza watakufukuza wenyewe. Watafanya nini? Unakuta mtu amekimbia kwenye biashara, anasema hivi, pale hamna biashara kabisa, hamna nini? Hamna nini? Anaondoka yeye, unashangaa ameingia mwingine. Unashangaa wateja wamejaa pale. Ukipita hivi unaanza kuona wivu. Unaanza kufanya nini? Unaanza kufanya nini? Unaanza kufanya nini? Yaani nataka nikwambie kwamba yaani sisi watu wenye Mungu, hebu sema sisi watu wenye Mungu.
Sisi watu wenye Mungu tunavuta, tunavuta.
Sema tunavuta. Hebu sema tunavuta. Hata mahali hapana mwelekeo panakuwa pana mwelekeo.
Amina.
Rudia tena, hebu sema panakuwa na mwelekeo.
Panakuwa na mwelekeo.
Bwana Yesu, wewe hujaribu kujiuliza, wewe hujaribu kufanya nini?
Kujiuliza.
Kwa hiyo umekuja hapo unakaa hapa kwani? Si umetokea habari? Sasa na wewe kwenye biashara yako ndivyo itakavyokuwa. Itakavyo nini? Usianze kuangalia sema hata ile eneo hata watu hawana. Wewe unavuta, wengine watatoka Moshi, watatoka wapi? Wengine watatoka sehemu aina mbalimbali, watakuja kwa ajili yako kwa sababu umewafukuza wale wenyeji ambao wanazuia biashara, wanazuia watu wako, umewafukuza wale wenyeji ambao wanapambana nao usiku na mchana. Sema na wafukuza, na wafukuza, na wafukuza kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Ndio maana nataka tukwambie kwamba hao wenyeji wanakuwa na madhabahu zao, wana mfumo wao wa ibada, wana mfumo wao nini? Wana mfumo wao nini? Kwa hiyo usipowashughulikia watakuingiza kwenye mfumo wao wa ibada.
Utatoka mahali hujui kusengenya, ukifika pale unakuwa msengenyaji kweli kweli. Kuna kanisa moja ukienda ulikuwa hujui kusengenya, ukifika pale unakuwa msengenyaji kweli kweli, maana kuna madhabahu ya usengenyaji ambayo imekaa pale. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ameweza kubadilika. Amesema kubadilike. Ndio maana Biblia inasema watu wawili hawawezi wakaenda njia moja wasipofanya nini? Mkiambatana na mwizi na maana wewe ni mwizi. Ndio nini? Ndio nini? Kwa sababu nasema hawezi wakaenda njia moja wasipofanya nini? Wasipopatana. Lakini leo kwenye ndoa kuna vituko, watu hawapatani lakini wanaambatana. Wanafanya nini? Bwana Yesu sana.
Amina.
Ndio unashangaa watu wanang'oana meno, unashangaa wanavimbishana manani uso kidogo, lakini maisha yanafanya nini?
Naenda.
Yanafanya nini?
Naendelea.
Yanaendelea. Sasa tunafukuza wenyeji.
Tunafukuza wenyeji.
Rudia tena.
Tunawafukuza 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 wenyeji.
Soma sana kwenye kitabu cha Waamuzi. Waliambiwa wafukuze wenyeji, wenyewe wakaacha. Ikawa shida, ikawa miba. Ikawa nini? Ikawa nini?
Miba.
Kwa hiyo wakati mwingine unapohamia eneo fulani, shughulikia wenyeji ili usije ukaenda kwenye mfumo ule wa kwao. Kwenye mfumo nini? Mfumo wa nini?
Wa kwao.
Mfumo wa kwao. Bwana Yesu sana. Akanunua mtoto mtu anaita anakimbia nyuma anasema nyumba haina riziki. Wewe ndio una riziki kwanza, huna hata Mungu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu. Wewe unatafutia nyumba ya watu riziki nini? Wewe nyumba ya watu unatafutia riziki nini? Yaani ukisha madhabahu ya kwenu ukisha kudhibiti. Yaani utaanza kutafuta sababu hata leo hii hata nini? Wewe toka tu mwenzako hapo uliza, mwambie mbona uko hivi? Atakupa sababu anasema yaani isingekuwa yule baba. Yaani isingekuwa yule baba. Yaani basi. Yaani basi. Najua mimi yani nilikuwa na mipango hivi, nilikuwa na mipango hivi. Yaani anatafuta sababu lakini zile sababu hazina tija.
Hazina tija.
Hazina nini? Maana kwa sasa yule mko na yule baba amekuzuia nini? Jamani, eti ndio. Kwani sasa mko na yule baba? Kwa sasa yule kwa kusema maamuzi ya kwako. Sasa yeye amekuzuia nini? Bwana Yesu sana. Hebu sema tena madhabahu.
Madhabahu.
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 Unamuuliza kwa nini mpaka sasa hujaolewa? Kwa nini mpaka sasa? Nasema yaani nimeshaacha tu. Nini? Nimekutana wewe mnidanganya, mnidanganya, mnidanganya. Sio hivi, una akili. Eh? Bwana Yesu sana. Hebu sema tena madhabahu.
Madhabahu.
Hebu sema tena madhabahu.
Madhabahu.
Ukishinda madhabahu, nataka nikwambie, mke atakukimbilia, mume atakukimbilia, wateja watakukimbilia, mashamba yatakukimbilia, biashara zitakukimbilia. Sema vitanikimbilia kwa sababu madhabahu, sema imebomoka. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema madhabahu imebomoka, bomoka, bomoka, bomoka. Sema naibomoa kwa damu ya Yesu Kristo hai. Mwambie ukizubaa shauri yako, na wewe una wenyeji wa kwako, una wenyeji wa nini? Una wenyeji wa nini? Tumekutana hapa ili madhabahu itusaidie tufukuze nini? Tufukuze nini? Wewe ukipiga kwa usingizi, bye bye, nyumbani hapa ni pazuri. Maana sasa kama kila siku kwa maugomvi huko nyumbani hapa sasa umefika pale. Acha ujiachie kidogo, acha ufanye nini? Pale sio sana. Acha ufanye nini? Usimlaumu sana, usifanye nini? Wewe unajua kutoka mazingira gani? Kuna mwenyeji hapa jirani, kuna mwenyeji hapa, kuna mwenyeji hapa, kuna mwenyeji hapa. Wote ni nginja nginja tu, ni nginja nginja. Sasa mahali penye utulivu ni wapi? Bwana Yesu sana. Nakuta wenyeji wamekusambaratisha mpaka hata wakati ule hata wamevunja hata zile kochi zenyewe zile mbao kule chini. Kwa hiyo wakati ukikaa unashangaa umezama chini. Sasa umekaa kwenye kiti kumetulia kumetulia hivi. Namna unashangaa hata kusikiliza kanakuja kenyewe. Lakini hebu sema kwamba nakakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kasije kanicheleweshea ili nikachelewa kwenye baraka zangu. Sema nakamata upanga, ninafukuza wenyeji. Sema nafukuza wenyeji. Sema nawafukuza, nawafukuza. Sema nawafukuza, nawafukuza. Sema nawafukuza, nawafukuza. Sema navunja kila madhabahu iliyosimama kunitesa, iliyosimama kunichelewesha. Hiyo madhabahu ya bibi au madhabahu tunaivunja vunja. Sema tunazikatakata. Nabomoa. Sema nabomoa mahali palipoinuka, walipotoa sadaka, tunabomoa hiyo madhabahu yao. Lipuka kwa damu ya Yesu, lipuka kwa damu ya Yesu, lipuka kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu ya kilio, hiyo madhabahu ya maneno, hiyo madhabahu Ya faraka, tunaibomoa, tunaibomoa. Sema bomoka bomoka, sema bomoka bomoka, sema bomoka bomoka, sema bomoka bomoka, sema naibomoa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema imebomoka, imebomoka, imebomoka. Sema hiyo imevunjika vunjika. Sema hiyo imesambaratika. Sema naikanyaga kanyaga. Sema naikanyaga kanyaga. Hiyo madhabahu ya familia, hiyo madhabahu ya ukoo, hiyo madhabahu ya ukoo, hiyo madhabahu ya familia. Sema naibomoa kwa damu ya Yesu. Sema naibomoa kwa damu ya Yesu. Sema naibomoa kwa damu ya Yesu. Sema fire. Sema tena fire. Piga Mungu makofi. Piga Mungu makofi. Bwana Yesu sana. Watu wengine tuvunje hata madhabahu ya kupasha kiporo. Ya kupasha nini? Tuvunje hiyo madhabahu. Vunja nini? Vunja nini? Hiyo madhabahu. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena, navunja madhabahu ya kupasha pasha viporo. Kama mimi nipasha viporo, sema watoto wangu watapasha kwa jina la Yesu Kristo. Maana ukizubaa utakuja ufanye nini? Bwana Yesu sana. Unajua waliokuwa kwa zaidi hata ukiambia kiporo hawajui. Mafanya nini? Lakini kwa sababu mko huko unaweza kutaulizana, mtaeleweshana tu huko huko. Mtafanya nini? Sema hiyo madhabahu, sema tunaibomoa, sema tunaisambaratisha, sema tunaikatakata, sema tunaivunja vunja, sema tunaiteketeza, tunaivunja vunja kwa damu ya Yesu Kristo. Sema hilo agano, sema nalikatakata, sema fire, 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 fire. Bwana Yesu sana. Hey. Sio tunaishi maisha ya nani? Yaani tunaenda kwenye mfumo ule ule, kwenye mfumo ule. Sema navunja. Sema shetani ulinionea mimi, nilikuwa pale golikipa lakini ukanifunga goli, ukanifunga nini? Sema nimesimama imara. Nimesimama nini? Ndio maana wale wenzetu wanaita kipa imara, lakini wanafungwa magoli. Wanafunga nini? Wanafunga nini? Lakini ili uwe kipa imara, hebu sema tuwe kipa imara. Sema kuna madhabahu zivunjike. Sema tena kuna madhabahu zivunjike. Sema kuna madhabahu zivunjike. Sema tunazivunja vunja. Sema tunaziteketeza. Sema bomoka haraka. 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 Sema hiyo madhabahu ya mwanamke, ya mwanaume, naibomoa hiyo madhabahu iliyojengwa kwenye ardhi ya matambiko, naibomoa, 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 naibomoa. Sema fire. Kuanzia leo ukienda kushafukuza wenyeji, hutatishwa na jambo lolote. Hata akakwambia hapa alikuwa sijui ni mtu wa jaji, mtu wa nini? Wanasema si mtu wa jadi, sijui nini. Wanakwambia bana hapa ndio walikuwa wanakusanyikia, wanasema hapa ndio pazuri kweli kweli hapa. Unawageuza wale kuanza kuvuta baraka. Bwana Yesu sana. Sio unaweza kukaa kwa matisho matisho, ukaanza unakaa kwa nini? Unakaa nini? Wengine tukiingia kwenye nyumba tunaambiwa kabisa kwamba yule mwenye nyumba ndo ametoa kafara. Ametoa nini? Ametoa, yani hata hivi anasema yani wewe ni hata msiba bado mbichi mbichi hujaisha. Hujafanya nini? Anasema na wewe ujihadhari, na wewe fanya nini? Hicho chumba ameshakufa watu wangapi? Watatu. Kaambia basi mimi nitakuwa wa mwisho. Nitakuwa nini? Wa mwisho. Nitakuwa nini? Nitakuwa nani? Mimi nataka nikwambie kwamba hafi mtu, hao waliokufa ndio watakuwa nini? Kwani nilikufa? Nilikufa. Jana mzee mmoja yeye akaniambia sema wewe utaishi miaka mingi kweli kweli.
Amina.
Utaishi nini?
Miaka mingi.
Utaishi nini?
Miaka mingi.
Jana ameniambia. Yeye anaweza kama na 60 akasema wewe utaishi miaka mingi kweli kweli. Ameniambia. Kwa hiyo mwambie mwenzako bado yupo yupo sana jamaa. Mwambie tena bado yupo yupo sana.
Bado yupo yupo sana.
Mwambie tena bado yupo yupo kweli kweli.
Bado yupo yupo kweli kweli.
Sema afi leo wala kesho.
Hafi leo wala kesho.
Wala bado hajatimiza maono aliyokuwa nayo.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Kile Mungu wako makofi, sema bado hatujatimiza. Rudia tena.
Bado hatujatimiza.
Rudia tena.
Bado hatujatimiza.
Unaogopa nini? Shida wenyeji, msema tena shida wenyeji. Hakuna mahali ambapo hamna biashara. Hakuna mahali ambapo nani kwamba eti kwamba jamii yote wao wanakunywa pia. Wanakunywa nini? Na wewe ukienda pale utakuwa unasema hivi, nikienda pale na mimi nitakunywa pia. Unakunywa nini? Nenda kakae pale. Vunja zile madhabahu zao. Wapika pia wote watakimbia.
Amina.
La sivyo wamfuate Mungu wao.
Amina.
Ufuate nini?
Mungu wangu.
Ufuate nini?
Mungu wangu.
Usiwe mtu ni mtu wa kuzoeleka zoeleka sana. Usiwe mtu wa kufanya nini?
Kuzoeleka zoeleka.
Usiwe mtu wa kufanya nini?
Kuzoeleka zoeleka.
Watu wasikujue mpaka wakakumaliza kabisa, ukafanya nini?
Wakanimaliza kabisa.
Acha na akiba, acha na nini?
Na akiba.
Acha na nini?
Na akiba.
Acha na akiba. Bwana Yesu sana.
Amina.
Pigie Mungu wako makofi, sema madhabahu inavunjika. Sema tena madhabahu inavunjika. Sema hiyo madhabahu imebomoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo madhabahu imebomoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimeivunja vunja kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimeikatilia mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nimeisagasaga kwa damu ya Yesu Kristo. Sema madhabahu ya faraka. Sema madhabahu ya maneno mabaya niliyojinenea. Sema hiyo madhabahu iporomoke kwa jina la Yesu. Sema iporomoke kwa jina la Yesu. Sema tena iporomoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Nikutana na mtu ana miaka 40 hajaolewa. Hajafanya nini?
Hajaolewa.
Hajafanya nini?
Hajaolewa.
Hajaolewa. Unajua ikifika kuna miaka fulani ukifika pale hata saa 6 inakuwa imekwisha. Si ndio?
Kabisa.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Nani muda si kuna asubuhi sana nini? Si ndivyo jamani? Au ni alafu kitoka pale nakuja katikati moja ni pale katikati panatoka saa ngapi? Eh? Saa 6 eh? Saa nani eh? Kwa sasa akifikisha mtu miaka mingapi?
40.
Kuna kitu gani kinachoendelea hapo? Bwana Yesu sana.
Amina.
Kama nitakuwa nakupa swali gumu, lakini jina jepesi sana. Bwana Yesu sana.
Amina.
Lakini mpaka anakuwa vile, shida ni madhabahu. Sema shida ni madhabahu. Hebu sema tena, shida ni madhabahu.
Shida ni madhabahu.
Alikuja wa kwanza, alikuja nini? Wakakaa na familia wakamdiscuss. Wafanya nini? Wakamdiscuss, wakamweka pembeni, wakamweka nini? Akaja wa pili, akaja nini? Akaja wa pili huyu, shida yake mke wake wa kwanza alikufa. Sasa sema hivi, alikuwa anafahamu sema sasa kama mke wake alikufa mapema, je, kama kwao kuna shida namna hii? Akamweka nini? Akamweka nini? Pembeni. Akaja mtu wa tatu, akaja mtu wa nini? Huyu wa tatu yeye naona alikosea tu kumwaga sera. Alikosea kufanya nini? Alimwaga vizuri, ila mama akamuelewa. Mama akafanya nini? Akamuelewa. Akasema tu kwamba ila mimi bwana, ukinikosea, ukifanya nini? Ukinikosea bwana, mimi nitakuchapa viboko. Kuchapa nini? Nitakuchapa nini?
Viboko.
Akasema mimi tena nimesomea hata karate, nimesomea. Sasa hilo jambo likamtisha kidogo. Akafanya nini? Likafanya nini? Likamtisha kidogo, likamtisha kidogo. Lakini kumbe wakati mwingine yule bwana, kwa mtu mwenye akili yake timamu hawezi akaongea vile vitu namna hiyo. Hawezi akaongea nini? Hawezi akaongea vitu vya namna hiyo. Lakini ile madhabahu kwa yule mama ambaye alikuwa hataki aolewe ndio ikamuingizia vile vitu ili tu aseme vitu vitakavyomvunja moyo yule mama. Vitakavyomvunja nini? Vitakavyomvunja nini? Basi wamekwenda kwenda, yule bwana akasema, sasa mimi kwa sababu sitaki kuolewa na mtu ambaye atakuwa ananipiga piga, sitaki kuolewa na mtu atakayefanya nini? Anipiga piga. Yule bwana kwa hasira, kwa nini? Akuchukua muda akasema, basi unipotezea muda na nini, kwa hasira akaondoka hapo. Haijakaa kaa sawa, nilikuwa namfahamu, haijakaa kaa sawa. Mimi niko nyumbani tu jioni nashangaa na nini? Amekuja ameongozana na nani, ameongozana na mwanamke, ameongozana nani, ameongozana naye. Ameongozana akasema, bana si yule nani, si yule dada nikataa bwana, nimeamua kuoa sasa. Nani huyu hapa, nani huyu hapa sasa. Nimeamua kufanya nini? Nimeamua kuoa. Nikamwambia sasa mbona umechukua maamuzi haraka haraka? Akasema, yule amenipotezea muda, amenipotezea muda sana. Amenipotezea nini? Amenipotezea muda. Yule bwana akaoa yule mwanamke, wakaendelea kuishi vizuri. Wakaendelea kuishi nini? Wakaendelea kuishi nini? Wakaendelea kuishi vizuri. Sasa nataka kuniuliza alilipa mali au hakulipa? Sasa mimi sijafanya uchunguzi. Fanya nini? Ila yule dada mpaka ninavyoongea hivi, mpaka ninapofanya nini? Ninavyoongea hajaolewa. Haifanya nini? Akaja kwangu sasa mimi nimsaidie. Nifanye nini? Nifanye nini?
Nimsaidie.
Nimsaidie. Nikamwambia mimi nitakusaidia. Hebu sema mimi nitakufanya nini? Nitakusaidia. Ila wakati mwingine ni ngumu sana kumsaidia. Leo amekuja, kesho hujamuona, leo amekuja, kesho hujamuona, leo amekuja. Nataka nikwambie kwamba hakuna hata dozi yoyote utakayopewa. Wanakwambia uzingatie masaa, uzingatie nini? Uzingatie nini? Sasa watu kwa Mungu ni waajabu kweli kweli. Yaani wanaharibu, wanajua kuna mafundi wa kuharibu dozi.
Bwana Yesu sana. Hata wengi kwenye maombi ya kufunga, wengi wameharibu dozi. Wameharibu nini? Wameharibu nini? Sasa naye akawa anaharibu haribu dozi, anaharibu haribu nini? Anaharibu haribu nini? Mpaka leo amefika mahali amekata nini? Amekata tamaa. Juzi nikatumiwa maombi, nikatumia nini? Nikatumia nini? Najua hujui. Ndio maana mimi naongea tu kwa ujua. Bwana Yesu sana. Nikatumia nini? Akasema mtu ametuma mjumbe, akasema hivi, kama kuna baba yoyote huko kanisani. Kuna baba? Sasa nikajaribu kuangalia nikaona baba wote hapo wanawake. Unaona nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Kwanza nikwambie kwamba shida hizi madhabahu, yaani madhabahu ndio shida yake. Hata hivi karibuni kuna mtu mmoja ambaye amenisumbua sana. Anasema bwana, nina mzee hapa kanisani ana shida ya mke. Ana shida nini? Ana shida nini? Hebu nitafutie mama yoyote huko kanisani. Tafutie nini? Nikasema sasa kama huyu bwana yuko pale amekosa, huko mtaani amekosa. Je, nikamtafutia hapa alafu baadaye yule mama akapata changamoto. Sasa ndio mimi. Bwana Yesu sana. Mtu wa Mungu, mimi nitakuombea, katafute mwenyewe. Tusitiane nini?
Majaribuni.
Tusitiane nini? Tusitiane lawama, tusitiane lawama. Bwana Yesu sana. Mwambie ukatafute nini?
Mwenyewe.
Kaa tu kwenye magoti, madhabahu itakupa. Itafanya nini? Itakupa ambaye sio fundi nani, unaweza ukashukuta umeng'ang'ana umeenda kuolewa na bondia. Na uzee unakwenda unaenda kutolewa meno. Najua majeraha ya uzee yanasumbua sana, na kwa tabu, na kwa nini? Ni tofauti na vijana vijana. Nao nini? Kwa hiyo unaweza kutulia kwa Mungu. Rudia tena, mwambie tulia kwa Mungu.
Tulia kwa Mungu.
Mwambie tena tulia kwa Mungu.
Tulia kwa Mungu.
Sema, ewe Bwana Yesu, kila aina ya madhabahu ya kututaabisha, ya kutuyumbisha, sema naikatakata hiyo madhabahu.
Ee Bwana, kata hiyo
Sema naisambaratisha kwa jina la Yesu. Sema imevunjika vunjika kwa damu ya Yesu. Natamka madhabahu ya wafanyabiashara ya kuwazuia kuuza, mkauze kwa jina la Yesu. Sema leo ibomoke kwa jina la Yesu. Ambao mnacheleweshwa kupandishwa mshahara, kupandishwa madaraja, natamka hiyo madhabahu ibomoke na ukapandishwa daraja kwa jina la Yesu Kristo. Wewe kila siku tu umekuwa tu ni wa kuwafungulia wenzako mlango, natamka leo kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu ya kuwafungulia watu mlango ivunjike na ukawafungue na ukafunguliwa mlango kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimevunja hiyo madhabahu, sema nimeikatakata, sema nimeisambaratisha, sema nimeivunja vunja, sema nimeisambaratisha, sema fire. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba iko madhabahu, itatengenezwa madhabahu ya kufukuzwa kazi, ya kufukuzwa nini? Yaani mtu atakutengeneza madhabahu ya kukufukuza nini? Kazi. Sema haitawezekana. Yuko bwana mmoja, yeye kulikuwa na mazingira kabisa ya kufukuzwa kazi, mazingira kabisa ya kufanya nini? Mpaka wameshaleta na mtu wa kuchukua nafasi yake, ya kuchukua nini? Nafasi yake. Alipolijua namna ile, akanipigia simu mimi. Akanipigia nini? Akanipigia simu. Mimi nikamwombea. Hebu sema tena, mimi nikamwombea. Nilipomwombea yule aliyokuwa amepelekwa kwenda kuchukua nafasi yake, kuchukua nini? Kuchukua nini? Nafasi yake. Siku ile ile, siku nini? Siku nini? Akanywa nani? Akala vitu pale ofisini vya milioni 3. Milioni ngapi? Yaani wanakuja asubuhi, wanakuja jamaa yani hafai. Najua kila saa unaweza kushindwa hata kunyanyuka. Ndio sio kigeuza. Sasa wakaanza kujiuliza kwamba kama tu hizi siku moja huyu ameleta hii hasara namna hii, basi kilichofanya ilikuwa ni polini, ni hifadhini huko polini. Walichokifanya ni kumbeba yule bwana kumrudisha mjini, na yule bwana akamwambia endelea bwana, endelea. Wakamwambia fanya nini? Wakamwambia fanya nini? Wewe nataka nikwambie kwamba madhabahu wakitaka wakuachishe kazi nini? Yule aliyetengeneza madhabahu ya kuachisha inamrudi mwenyewe, sema inamrudi mwenyewe.
Rudi mwenyewe.
Si unataka kumtoa yule kisingizio kwamba ametia hasara? Si unataka kumtoa? Bwana Yesu sana. Sasa utakuja kulinganisha hasara 100,000 na hasara milioni 3. Utakuja kulinganisha. Si unaona una afadhali?
Bwana Yesu sana. Pigie Mungu wako makofi, sema Bwana Yesu. Sema kila madhabahu ya ubaya, sema ibomoke haraka. Madhabahu ya mateso, sema ibomoke haraka. Madhabahu ya magonjwa, sema ibomoke haraka. Sema madhabahu ya kuonekana sifai, sema ibomoke haraka. Sema madhabahu ya kuolelewa, sema ibomoke haraka. Sema madhabahu ya kusemwa na kila mtu, huyu anapita na kusema, sema ibomoke haraka. Hiyo madhabahu ya laana, ya mikosi, ya balaa, sema naivunja na kusanya upanga wa Roho Mtakatifu, sema na wafuata na wafukuza wenyeji, sema na wakimbiza, sema na wakimbiza, na wakimbiza wanaofuatilia watoto, sema na wakimbiza wanaofuatilia maisha yetu, sema na wakimbiza. Wewe binti yangu hapo, sema na wakimbiza kwa damu ya Yesu, sema fire, wamekimbia, sema wamekimbia, sema wamekimbia. Sema nimevunja vunja hiyo madhabahu yao, sema nimeisambaratisha. Sema ndani ya mwaka huu kila madhabahu ya kukosa, sema haribika. Kila madhabahu ya kufeli, sema haribika. Hiyo madhabahu ya kuonewa kazini, sema haribika. Hiyo madhabahu ya kutukanwa, sema haribika. Sema madhabahu ya utumwa, sema haribika. Madhabahu ya magonjwa, sema haribika. Madhabahu ya madeni, sema haribika. Madhabahu ya kulazwa hospitalini, sema haribika. Madhabahu ya magonjwa, sema haribika. Hiyo madhabahu ya kuumwa na kichwa, haribika, bomoka, bomoka. Sema sumu na kichwa, hiyo madhabahu ya kuumwa na kiuno, sema bomoka. Hayo mapepo yote yaliyojenga madhabahu ya kuumwa na kiuno, ya kuumwa na masikio, sema naharibu, naharibu, sema na ponda ponda na ponda ponda na ponda ponda, sema na ponda ponda na ponda ponda, sema fire fire fire, sema fire fire fire, sema fire fire fire, sema fire fire fire. Ninakamata nyundo ya Bwana, sema neno la Bwana ni kama nyundo, sema navunja vunja magari yao, wapanda farasi, miungu yao, nashusha moto, nakatakata hayo maashera, sema na yakatakata, sema nakatakata hayo maashera, sema na yakatilia mbali, sema leo nateketeza hiyo madhabahu iliyo ndio ambacho kimeletea uchungu mzito namna hiyo. Imeleta nini? Imeleta nini? Uchungu na nini na nini, uchungu mzito namna hiyo. Bwana Yesu sana. Ndio maana Biblia inakwambia nikusanyeni wacha Mungu wangu. Hebu sema tena wacha Mungu. Waliofanya agano. Hebu sema tena agano. Hebu sema tena waliofanya agano na Mungu. Na nani? Na Mungu. Maana Mungu ndio hakimu. Hebu sema tena Mungu ndio hakimu. Kwa ina maana unapoweka agano na Mungu, unafanya wewe unakuwa imara. Watu wakinania Mungu anawahukumu. Hebu sema tena anawahukumu. Hebu sema tena anawahukumu. Wamekuonea, lakini nataka nikwambie Mungu anakuwa hakimu wako. Hebu sema tena Mungu ni hakimu wangu. Sema anaenda kuwahukumu kwa jina la Yesu Kristo. Soma kitabu cha Mwanzo. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 8, soma mstari wa 20. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, soma.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Mungu nani? Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
akatoa katika kila mnyama aliye safi
akatoa kila mnyama aliyo safi
na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa
na kila ndege aliyo safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu,
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu,
maana mawazo ya moyo wa mwanadamu
maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
ni mabaya tangu ujana wake.
Tosha hapo. Bwana Yesu sana. Tunaona kwamba kabla ya kutoa, Nuhu alianza kujenga madhabahu. Alianza kujenga nini?
Madhabahu.
Alianza kujenga nini? Tunaona Gideon alikimbilia kutoa, akamwambia kavunje kwanza. Kavunje?
Kwanza.
Sasa tumevunja. Tumefanya nini?
Tumevunja.
Sasa tukivunja tunatakiwa tujenge. Alafu tufanye nini? Tutoe. Kwa hiyo Nuhu alipojenga ile madhabahu ndipo akachukua zile sadaka. Hebu sema tena zile sadaka.
Zile sadaka.
Hebu sema tena zile sadaka.
Zile sadaka.
Alipochukua zile sadaka akazitoa. Hebu sema tena akazitoa.
Akazitoa.
Sema tena akazitoa.
Akazitoa.
Ziwe sadaka za kufanya nini?
Kuteketezwa.
Za kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipovipokea vile akasema moyoni mwake. Na Mungu leo aseme moyoni mwako, aseme moyoni mwake kwa ajili ya kwako wewe. Akaweke agano, akaweke nini?
Agano.
Ya kwamba mwaka huu hatua zako zitaenda mbele, hamna atakayeweza kuzirudisha nyuma.
Hamna uchawi wala uganga unaweza kusimama kwenye nini? Kwenye maisha yako, maana umeweka agano na Mungu. Hebu sema tena, umeweka agano na Mungu. Sema umeweka agano na Mungu. Sema nimeweka agano na Mungu. Sema leo nitamjengea Bwana na mimi madhabahu kwa jina la Yesu. Sema nimevunja vunja madhabahu ya kurudisha nyuma. Sema imevunjika kwa jina la Yesu. Faraka kwenye ndoa. Sema hiyo madhabahu imevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakwenda kuuza kwa jina la Yesu Kristo. Sema na mtaji wangu unarudi kwa jina la Yesu. Niliupeleka hospitalini. Sema unarudi huo mtaji wangu kwa jina la Yesu. Sema unakuja. Bwana Yesu sana. Fungua kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 20, soma mstari wa 24.
Utanifanyia madhabahu ya udongo,
Utanifanyia madhabahu ya udongo,
nawe utatoa dhabihu zako juu yake,
nao utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako,
sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapopita,
kila mahali nitakapopita
ukumbusho wa jina langu.
ukumbusho wa jina langu.
Hapo
Bwana Yesu sana. Anasema, anaanza kutuambia kwamba atamjengea madhabahu ya udongo. Hebu sema tena madhabahu ya udongo. Alafu na hapo kwenye hiyo madhabahu atatoa dhabihu zake. Atatoa nini?
dhabihu juu yake
Na dhabihu juu yake. Bwana Yesu sana. Alafu sadaka, nakwambia sadaka za amani. Sadaka za nini?
za amani.
Kwa hiyo kumbe sadaka inaweza kumsaidia mtu mwaka mzima akawa na amani kwa sababu ametoa sadaka ya nini? Ya amani. Na akasema kabisa kwamba hizo sadaka zitakuwa ukumbusho. Hebu sema tena ukumbusho.
Ukumbusho.
Yaani mahali popote utakapokwenda zile sadaka zitakuwa ukumbusho. Hebu sema tena ukumbusho.
Ukumbusho.
Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine umekuta umejenga madhabahu kule kwa mganga, hujaivunja mpaka leo, inakuwa ukumbusho kwako. Inakuwa nini?
Ukumbusho.
Inakuwa nini? Kwa hiyo unatakiwa usafiri uende mpaka kwenye mto, uende mpaka kwenye bahari, uende mlikopelekana kule. Mlikofanya nini? Mlikofanya nini? Vunja. Bwana Yesu sana.
Amen.
Sio kwamba sadaka itakuwa nini? Rudia tena, itakuwa nini?
Ukumbusho.
Sasa umepeleka mara ngapi? Wewe unakwenda kwenda unakwenda kwenda unakwenda kwenda, wakikumbuka kule wananyanyuka. Kwa sababu ile sadaka inafanya nini? Wanakunyanyukia, wakisha kunyanyukia akili yako inakuwa inayumba yumba, bishi inaanza kucheza cheza. Unaanza kufanya nini? Tumeshangaa watu wamenyanyuka, wamenyanyuka, wamenyanyuka. Kumbe ni maagano ambayo tumefanya nini? Na zile sadaka ambazo tumesababisha. Ambazo tumefanya nini? Bwana Yesu sana. Mwenzako hapa mimi mganga hajawahi kulaga hela yangu hata 500. Hata shilingi ngapi?
500.
Hata nini?
Hata 500.
Kwa hiyo nikiingia kushughulika, sishughuliki sana, naingia tu kwa ajili ya kukusaidia wewe. Kwa hiyo kufanya nini?
Unisaidia mimi.
Kwa hiyo kufanya nini? Ndio maana nawachakaza waganga.
Unisaidia
Ndio maana nawachakaza nini?
Waganga.
Waganga, lakini sijawahi kutengeneza agano na mganga. Hebu sema tena agano.
Agano.
Hebu sema tena agano.
Agano.
Si hebu soma hapo, hebu tusikize wote vizuri, sikiza vizuri hapo. Hapo mimi hata kama nani utulivu, nani utulivu. Soma.
Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho kwa jina langu.
Utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa dhabihu yako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, Kila mahali nitakapotia ukumbusho kwa jina langu. Hebu sema tena ukumbusho.
Ukumbusho.
Kwa hiyo zile sadaka ulizotoa kwa mganga, mwambie zina nani, ni ukumbusho kwamba wewe umejiunganisha kule. Umenielewa?
Amina.
Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Zile sadaka nilipeleka ilikuwa zama za ujinga. Kuanzia leo natamka msinikumbuke, siwataki na siungane na nyinyi. Mwambie tena. Hata kama nikuja kuomba mtoto, hata kama nikuja kuomba mali, hata kama nikuja kuomba afya, hata kama nilikuja kuomba nimpige yule adui yangu, sema hilo agano livunjike kwa jina la Yesu Kristo. Unaenda kule kwa mganga unasema nataka tufanye, sema maliza kabisa. Maliza. Sio mganga ameua, wewe umeua. Unasema fanya nini? Unasema tumtoe akili. Tumtoe nini? Au unafika unasema funika kabisa, funika nini?
Nini? Kabisa. Bwana Yesu sana. Tumalizie kitabu cha Mwanzo tena ile sura ya 9. Hebu nisomee ule mstari, ile Mwanzo sura ya 22 na ule mstari wa 9. Hebu soma.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Wakafika mahali pale walipoambiwa na Mungu.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni.
Ibrahimu akajenga madhabahu, akaziweka tayari kuni,
Kisha akamfungua Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
kisha akamfungua Isaka mwanao, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
Ibrahimu akanyoosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye.
Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni,
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, mimi hapa,
akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
usimnyoshee kijana wako mkono wako,
wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu,
wala usimtendee neno. Sasa ninajua unalicha jina la Bwana,
iwapo hukunizuilia
iwapo ukinizuilia
mwanao wa pekee.
mwanawe wa pekee.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, akaona kondoo. Unajua faida kujenga madhabahu? Bwana Yesu sana.
Amina.
Wamekwenda wawili, walienda na kuni, walikwenda na kiberiti na nini, alafu na kisu cha kumshughulikia Isaka. Kwa unapomjengea Bwana madhabahu, unapomjengea Bwana nini? Madhabahu. Nataka nikwambie kwamba yuko kondoo ambaye ameandaliwa, yuko pembeni.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwani yule kondoo sasa walipofika pale, kwani watoto walimuona? Lakini alipojenga madhabahu, sema alipojenga madhabahu. Kwa hiyo unapojenga leo madhabahu, kuna fursa ulikuwa hujaiona, lakini unaenda kuiona.
Amen.
Unapojenga hii madhabahu, kuna supermarket ipo, lakini ulikuwa umepigwa pigwa tu kama giza giza hivi, ile supermarket inafunguliwa tu, unakwenda pale. Kuna uwanja huko kwa ajili yako. Uwanja huko nini?
Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako, lakini itategemeana na wewe umejenga madhabahu mbele za Mungu, madhabahu ya namna gani? Ndio maana Paulo akasema kila mmoja aangalie jinsi ya kujenga. Akasema huko msingi mmoja tu ambao Bwana Yesu alishafanya nini? Alishauanzisha. Akasema wengine watajenga kwa zana, wengine watajenga kwa miti, wengine watajenga kwa manyasi. Sasa umejenga nini? Umejenga nini? Maana huko misingi tayari Bwana Yesu ameshafanya nini? Angalia wewe unaujengaje? Bwana Yesu sana. Uimara wa nyumba ni msingi. Kwa msingi tayari Yesu ameshauanzisha. Sasa nawe inategemea, watu wengine unasema sasa nyumba kaporomoka huko msingi hujaguswa. Kwa maana msingi ulikuwa imara, ila wewe ulikosa ufahamu wa kujenga. Ulikosa ufahamu wa kufanya nini? Kwa unapomjengea Bwana madhabahu, unapomjengea Bwana madhabahu, tayari nataka nikwambie kwamba Mungu anatengenezea wewe njia. Mungu anakuandalia mlango wa kufanya nini? Wa kutokea kwenye yale mambo uliyoyapitia kwa miaka mingi kwa ugumu. Anakuandalia nini? Sema Mungu ananiandalia mlango wa kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena, sema Mungu ananiandalia mlango wa kutoka kwa jina la Yesu. Inapomjengea madhabahu, sema napomjengea madhabahu. Leo najenga madhabahu ya sadaka ya amani, ya sadaka kutetewa, ya sadaka ya kuinuliwa na kuvushwa kwa jina la Yesu. Sema na kuvushwa kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Sema na kuvushwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu hataki vitu vyako, ila anataka kuangalia kwamba unampenda. Anataka kuangalia kwa kwamba akikupa vingi bado utamheshimu. Bado utafanya nini? Bado utafanya nini? Bado utamheshimu. Ndio Mungu anachotaka kufanya nini? Kukiangalia kwenye maisha yako. Hebu sema tena, kukiangalia kwenye maisha yako. Hebu sema tena, kukiangalia kwenye maisha yako. Na faida nyingine Ibrahim aliyoipata pale, akapata mwanakondoo asiyojua ametoka wapi. Kumbe na mbinguni wanafuga. Pale.
Wanafuga.
Eti wanafuga? Akapata nini?
Kondoo.
Amenasa tu, pembe zimenasa kwenye nini? Kwenye kichaka pale. Mwambie mwenzako unapojenga leo madhabahu kuna mwanakondoo utaenda kumuona.
Amina.
Utaenda kufanya nini?
Kumuona.
Kuna kazi utaenda kuiona. Mimi sikwambii usije utaenda kuokota hela na nani. Yaani kuna fursa, kuna mtu utaenda kuungana nao atakupeleka kwenye hatima yako.
Amina.
Bwana Yesu sana. Ulikuwa unalala tu usingizi, utaanza kuna ufahamu utaupata, hautalala usingizi ovyo ovyo. Utaanza kusema hebu ngoja nikaangalie pale kwenye kile kiwanda fulani. Unafika pale unapata kazi. Unapata nini? Unapata nini?
Unapata nini? Hutahangaika sana kusema Mungu nipe sijui mke nipe nini na nini. Macho yanafunguliwa kwenye kichaka tu pale unachukua. Unafanya nini? Unafanya nini? Sijui Mungu toka sijui kwa kama mwenyewe nani. Mungu anaona. Jenga madhabahu, jenga nini? Jenga nini?
Madhabahu.
Jenga nini? Jenga nini? Jenga madhabahu. Nataka nikwambie kwamba mambo yanakuwa nini? Unataka watoto wako wafaulu, unataka watoto wako wafanye nini? Wafaulu. Kagua yale madaftari yao na jenga leo, mjengee madhabahu hapa. Mungu ataendelea kumpa ufahamu mtoto wako na wewe atakupa ufahamu, na wewe atakupa ufahamu. Unakagua zile daftari zako, unaendelea kumuelekeza, unaendelea kufanya nini?
Mwelekezi.
Unashangaa katoto kanakuwa kichwa kule, kanakuwa genius, kanakuwa nini?
Genius.
Pigie Mungu wako makofi. Sema tunafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema namiliki milango ya maadui.
Namiliki milango ya maadui.
Rudi hata sema namiliki milango ya maadui. Sema namiliki milango ya maadui.
Namiliki milango ya maadui.
Wewe utasoma kuanzia 9 mpaka 18. Mimi nataka nichukue mstari wa 17 alafu nataka nimalizie hapo tukaombe. Hapo hapo nini tulikuwa mstari wa 17.
Basi shamba la Efroni lililokuwa katika Makpela
Ni hapa nini? Mwanzo hiyo hapo hapo tulipo tunasoma. Mwanzo 22 na mstari wa 17.
katika kubariki nitakubariki,
Katika kubariki nitakubariki,
na katika kuzidisha nitauzidisha
katika kukuzidisha nitakuzidisha.
uzao wako kama nyota za mbinguni
Uzao wako, yaani utakuwa na uzao kama nyota za mbinguni
na kama mchanga ulioko pwani,
na kama mchanga ulioko pwani.
na uzao wako utamiliki mlango wa maadui zako.
Na mlango wako, hebu sema mlango wangu.
Mlango wangu.
Hebu sema tena mlango wangu.
Mlango wangu.
Ibrahimu hapo anapoambiwa kwamba na wanao watamiliki mlango wa nini?
Wa adui zangu.
Ndio, yaani kwa ina maana sisi tutamiliki milango ya, tutamiliki nini?
Maadui. Milango ya maadui.
Tutamiliki nini?
Milango ya maadui.
Lakini hutaweza kumiliki wakati huna madhabahu. Mwenzako ana madhabahu, wewe huna madhabahu, huwezi kumiliki. Utakuwa mtumwa kwa Wahindi kila siku. Utakuwa nini?
Mtumwa.
Wewe ukiangalia mfumo wa ibada yako unavyoenda kwa Mungu na uangalia na Wahindi mnafanana. Wewe angalia mwenzako, wewe angalia mfumo wa ibada wa Wahindi na mfumo wa kwako unafanana. Nani ukiangalia nani ana bidii? Kati ya wewe na Muhindi nani ana bidii? Muhindi unakuta muda wote amechoma udi pale, anajua anachokifanya, anajua nini? Hapo ameweka lipicha pale, ameweka nini?
Picha.
Akifika kazini pale unakuta anafanya kuna ishara anazifanya fanya. Wewe ukifika pale ni mastress tu, umenuna tu, umenuna tu, umenuna tu. Unafanikiwaje? Mimi nakwambia kwamba hamna aliyofanikiwa kwa kununa. Ukufanya nini?
Kwa
Ukufanya nini? Lakini watu walifanikiwa kwa kumtafuta Mungu. Hebu sema hata kwa kumtafuta Mungu.
Kwa kumtafuta Mungu.
Na njia nyingine nyepesi ya kushinda kufanya nini? Ni kuwa na furaha.
Amina.
Ya kushughulikia migogoro. Hebu sema hata kushughulikia migogoro.
Kushughulikia migogoro.
Lakini Biblia hata imeshakwambia, akasema anamwambia Ibrahimu, na sisi hapa tutamiliki milango. Hebu sema tutamiliki milango.
Tamiliki milango.
Tamiliki milango.
Sio ya marafiki. Hebu mwambie, Biblia haijasema sio ya marafiki, imesema ya nani?
Maadui.
Maadui zetu.
Rudi tena, imesema ya nani?
Maadui.
Maadui.
Tutafanya nini?
Taimiliki.
Taimiliki.
Tutafanya nini?
Taimiliki.
Tutafanya nini?
Taimiliki.
Tutafanya nini?
Taimiliki.
Tutafanya nini? Unajua kabisa huyu mtu ni mchawi. Mtu nini?
Mchawi.
Usiweze kushindana naye kwa mwilini. Kila mtu anasema huyu ni mchawi, huyu sijui ni mchawi, huyu sijui ni mchawi, sijui ni mchawi. Yatakapokuja kukugeuka hata na Mungu hata hakujui tena.
Kweli.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Amen.
Umepata neema ya kujua ni mchawi. Mwilini nyie ongeeni tu vizuri. Ongeeni nini?
Vizuri.
Chekeni tu. Kuleni tu. Kuleni nini?
Tu.
Ila rohoni ndio tunapigana na nini? Kabali za miguu. Tunapigana nini?
Kabali.
Lakini sasa wewe unakuwa na kelele, unakuwa na nini?
Kelele.
Unakuwa na kelele. Sasa mwambie yule fulani mchawi, yule fulani mchawi, yule fulani mchawi. Baadaye watakuja kugeuka pale, wanasema kwamba wewe ndio umesema, afu zile taarifa zinafika. Tayari wewe unaonekana mbaya, unaonekana nini?
Mbaya.
Lakini ungenyamaza, unajua sawa ni mchawi, unajua nini? Kwamba mimi na Mungu hawezi kuniroga, hawezi kufanya nini?
Hawezi kuniroga.
Tunapambana wapi?
Rohoni.
Tunapambana wapi?
Rohoni.
Wewe badala kumueneza Yesu, wewe unabaki tu fulani mchawi, fulani si mchawi, fulani si mchawi, fulani nani. Huna maana na wokovu wako.
Kweli kabisa.
Una nini?
Maana na wokovu wangu.
Una nini?
Maana na wokovu.
Maana na wokovu wangu.
Una nini?
Maana na wokovu wangu.
Kamfuatilie Petro au kina Paulo, wapi walitangaza nani? Walihangaika na watu kusema si fulani mchawi, wapi walitangaza?
Hamna.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Mwaka huu kila mmoja jenga madhabahu hapa, jenga nini?
Madhabahu.
Kashike lililo kwako ambalo unaona linakufaa. Unafanya nini?
Nikashike.
Unafanya nini?
Nikashike.
Unafanya nini?
Nalo nifaa.
Wewe ni daktari kule, kwani unapambana na mtu wa TANESCO, una shida gani? Bwana Yesu sana.
Amina.
Wewe baki kupasua watu huko miguu, nani macho, wewe baki kufanya nini? Lakini ingia kwenye umeme huku utapigwa shoti, utapigwa nini? Utakatiza nini? Utakatiza maisha yako. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Mwambie mwenzako kalime mraba wa kwako mwaka huu. Mwambie tena kalime mraba wa kwako nini? Usijiingize kwenye ndoa za watu, usijiingize kwenye nini?
Ndoa za watu.
Kwenye nini?
Ndoa za watu.
Wewe unapeleka maneno na push nini?
Maneno.
Na push nini?
Maneno.
Unapush nini?
Maneno.
Usionekane. Wewe kisimama nini?
Kwenye mraba wangu.
Kisimama kwenye nini? Utaziona baraka za Mungu zinamiminika kwenye maisha yako.
Amina.
Usihangaike na mtoto wa mtu, hujamuona, umemuona, kwa nini wewe pambana na nini?
Mraba wangu.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Unakuta wakati mwingine unahangaika na maisha ya watu mpaka inafika mahali unaanza kutoa unabii. Bwana Yesu sana.
Amina.
Unaanza kutoa nini?
Unabii.
Unaanza kutoa nini?
Unabii.
Sema nakataa huo upumbavu kwa jina la Yesu.
Nakataa upumbavu kwa jina la Yesu.
Sema tena nakwenda kumiliki milango ya maadui.
Nakwenda kumiliki milango ya maadui.
Sema tena nakwenda kumiliki milango ya maadui.
Nakwenda kumiliki milango ya maadui.
Muombe Mungu akujulishe kwamba kesho unaamkia wapi na unafanya nini na unapata nini. Itakuwa jambo la msingi sana.
Amina.
Itakuwa jambo la nini?
La msingi.
Lakini unasema mbona fulani sijamuona, mbona nasema mimi fulani sijamuona, ngoja nimtafute, ngoja nifanye nini?
Tafute.
Ngoja nifanye nini?
Tafute.
Unamtafuta kweli, anafika pale, anapiga sindano, anakupiga nini? Anakupiga nini?
Sindano.
Sindano. Mwaka mzima unachechemea. Mwaka mzima unafanya nini?
Chechemea.
Hivi mbona Yesu nani, mbona Yesu asilimia kubwa sana alitumia muda mwingi wa kumtafuta Mungu na muda mwingi wa kufundisha, alafu akaondoka zake akaendelea na mambo mengine. Akaendelea nini? Hebu nawe katumie huo muda.
Mambo mengine.
Katumie nini?
Huo muda.
Katumie nini?
Huo muda.
Unapojenga madhabahu unakupa tahadhari. Mungu anaenda kubariki watu sana mwaka huu. Anaenda kuwainua sana. Na kuna wengine hapa mtaenda kupata nani, mtaenda kupata nani, naona ni kwamba ni kuna neema ambayo mtu unaweza kuipata.
Amina.
Yaani kuna sehemu ilikuwa inatakiwa yani akae mtu mwingine labda na elimu yake fulani, lakini utashangaa umechomekwa wewe. Usiende kunitia aibu. Usiende kunitia nini?
Aibu.
Unafika pale unaanza kusema wafanyakazi, unaanza kusema nini? Unafika watu walikuwa wanakaa kwa amani, amani inaondoka pale. Unafanya nini?
Aisee.
Inafanya nini?
Naondoka.
Hata ukinitangaza sema mimi na mchungaji wangu kule, wanasema kweli ndio mchungaji wako anamfundisha namna hiyo. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sana. Siku nimetembelea pale, hata karibisha ile mchungaji inakuwa ya shida, kwa sababu wewe umeniwakilisha vibaya. Umeniwakilisha nini?
Vibaya.
Wewe umesikia mchungaji anasema watu. Wewe si unaniletea matatizo mengi, kuna mahali umeyasikia kule. Mimi nikiyachukua pale nayapeleka wapi? Sasa kwa nini uhangaike na mambo ya watu? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kama umekomwambia wenzako, kama umekosa kazi, chukua kioo, mwambie chukua nini? Hesabu nywele zako zote za kichwani. Hesabu nini? Hesabu nini? Mpaka uzimalize, unashangaa kwa Mungu uko salama na kwa watu hauna shida wewe. Bwana nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Hivi wengine nataka ni madhabahu tunakusumbua simu, yani haikaliki chini, simu inakuwa ya moto. Na kwa nini? Weka tu hivi, ngoja nipige fulani, ngoja nipige fulani, ngoja nipige fulani, ngoja nipige fulani. Unakuwa siku umeongea na simu 100, alafu huna hata shilingi 100. Una nini? Hiyo ni akili.
Sio akili.
Bwana Yesu sana. Muulize mzee, hiyo ni akili?
Sio akili.
Huyu mmesalimiana, huyu mmepiga umbea, huyu mmepiga umbea, huyu mmepiga umbea, huyu mmepiga umbea. Wenye mtandao kule unazidi tu kuwajaza kule nani Tigo kule wanaendelea kuneemeka, alafu hamna kinachotokea. Sio kwa sababu wamesema nani, wamesema tubosha na hisi, basi ndio tutumie muda wa kuongea mambo ya upumbavu tu, mambo ya nini? Bwana Yesu sana. Ukipiga simu yako kabisa, jua kwanza unapata nini. Mwambie unajua nini? Sio mnaanza unapiga nani pale alafu baadaye inakuwa shida kwako. Bwana Yesu sana. Sema madhabahu ya mwaka huu vunjika vunjika kwa damu ya Yesu Kristo.
Madhabahu mwaka huu vunjika vunjika kwa damu.
Tukienda kwa staili, Mungu anataka tumiliki milango ya maadui. Sema namiliki milango ya maadui. Lakini kuna mifumo fulani tukiwa nayo hatutamiliki milango ya maadui zetu. Bwana Yesu sana.
Bwana Yesu sana. Alafu wakati mwingine unaposema watu, unaposema nini? Watu wanakuheshimu, unajishushia heshima yako, unajishushia nini? Unajishushia nini? Yaani kuna jinsi watu wanavyokuona, mwambie mwenzako kuna jinsi watu wanavyokuona. Mwambie kuna jinsi watu wanavyokutambua. Lakini ukinaposema watu wanaposikia kwamba nani fulani amesema hivi na hivi, kuna heshima fulani unafanya nini? Unafanya nini? Bwana Yesu sana. Eti binti yangu unafika kule unasema mtu fulani anasema kwamba umenisema. Si unaona inaleta shida eh? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Natolea tu mfano, natolea nini? Wewe binti yangu ni mwema sana. Ni mwema. Mpaka shida wewe. Mpaka nini? Uko nimetoka hapo sikia mgombana na mtu. Mpaka shida kabisa. Hebu pigeni makofi. Ongezeni tena makofi. Sema tunafanikiwa. Mimi naona baraka. Naona Mungu kuwapeleka watu mbali. Naona Mungu kuwainua sana. Ila kuna vitu vya kwenda kujilinda navyo. Kuna mifumo fulani ya kwenda kuachana nayo. Ya kwenda kufanya nini? Ya kwenda kufanya nini? Ya kwenda kufanya nini? Ya kwenda kufanya nini? Wanasema biashara ni wanazozaa. Rudia tena.
Kanyaga kwa jina la Yesu.
Rudia tena.
Kanyaga kwa jina la Yesu.
Sema maisha yangu yanaondoka, yanapanda juu kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu anaondoka
Hata huu mfumo baba kuuliza leo umepika nyama umepata wapi hela, itaisha kwa jina la Yesu Kristo. Maana uchumi wako umepanda juu kwa jina la Yesu Kristo. Uchumi wako umepanda nini? Maana napika tu nyama mpaka naleta maswali pale, naleta nini? Kwamba umepata? Umepata? Weka mikono yako hivi. Nyosha kwa nguvu. Sema Bwana Yesu.
na Yesu.
Umesema utabariki kazi ya mikono yangu.
Umesema utabariki kazi mikono yangu, mikono yangu, mwaka huu kazi yangu ibarikiwe, ibarikiwe.
Ya mikono yangu. Mwaka huu kazi yangu ibarikiwe. Ibarikiwe. Yoyote yule aliyoiba mikono yangu yote miwili, anayepikia chakula, anayetumia kwenye uandishi wa habari, anayetumia ofisini, anayetumia mahakamani, anayetumia kushonea, kusukia, na mwapisha kwa jina la Yesu.
Yoyote yule aliyoiba mikono yangu yote miwili, anayepikia chakula, anayetumia uandishi wa habari, anayetumia ofisini, anayetumia mahakamani, anayetumia kushonea, kusukia, namwapisha kwa jina la Yesu.
Achia mikono yangu sasa.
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 Achia mikono ya utumishi.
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 Achia mikono yangu sasa. Achia mikono yangu sasa.
Achia mikono yangu sasa.
Achia mikono yangu sasa.
Achia mikono yangu sasa.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mikono yangu sema imekombolewa.
Mikono yangu
Sema njoo mikono yangu kwa jina la Yesu.
kombolewa. Njoo mikono yangu.
Sema njoo mikono yangu kwa jina la Yesu.
Njoo mikono yangu kwa jina la Yesu.
Sema narudisha mikono ya elimu ya mafanikio. Sema nimeirudisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema napata faida kwa jina la Yesu Kristo.
Faida kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Fanya hivi mkono wako. Funga. Sema chochote kile nitakachokishika kwa hii mikono, hakuna atakayeninyang'anya.
Chochote kile utakachokishika kwa hii mikono, hakuna atakayeninyang'anya.
Hakuna madhabahu itakayoninyang'anya.
Hakuna madhabahu atakayeninyang'anya.
Atakayeninyang'anya awe mke, awe mume, awe mganga, awe mchawi, sinyang'anywi.
Atakayeninyang'anya, awe mke, awe mume, awe mganga, awe mchawi, sinyang'anyi.
Sema waninyang'anyi.
Hawaninyang'anyi.
Sema waninyang'anyi.
Hawaninyang'anyi.
Sema waninyang'anyi. Sema nimeshika mtoto.
Hawaninyang'anyi. Nimeshika mtoto.
Sema nimeshika mtoto.
Nimeshika.
Wewe babu, wewe bibi, hamtaninyang'anya.
Hamtaninyang'anya.
Sema tena, hamtaninyang'anya.
Hamtaninyang'anya.
Nimekataa utasa, kuharibu mimba.
Mkataa karibu
Sema nimekataa hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nimekataa kwa damu ya Yesu Kristo.
kataa kwa damu ya Yesu.
Kwanza leo ukashike vitu, ukashike nini?
Shike vitu.
Ukashike hela, ukashike nini? Usiishiwe, usipungukiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amin. Amin.
Tunasimama hapa, nataka tufanye zoezi hapa la haraka haraka hapa. Alafu kuanzia leo kila mmoja aanze kutembea ushindi kwa ushindi. Kwa nini? Kwa nini?
Kwa ushindi. Kwa ushindi.
Huko kule ofisini hauna wasiwasi, unatembea tu kwa ushindi.
Kwa ushindi.
Huko kule nyumbani unatembea tu kwa ushindi.
Ushindi.
Maana Mungu amefanya nini? Amefanya nini? Amekubariki, nimekubariki. Bwana Yesu sana. Hebu sema amenibariki sana.
Amen. Amenibariki sana.
Sema tena amenibariki sana.
Amenibariki sana.
Na mwaka huu Mungu akakupe vitu ambavyo watu watakusaidia kusema kwamba huyu kweli ana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Pale hapo ulipokaa hapo kuna mtu anajua una TV?
Amen.
Eh? Sawa yule? Bwana Yesu sana. Lakini akakupa kitu ambacho kila mtu atafanya nini?
Atajua na Mungu.
Bwana Yesu sana. Hebu sema tena Mungu mwaka huu. Naona sema hapo na wasiwasi.
Nataka watu wenye nani, wenye wasiokuwa na wasiwasi. Hebu sema Mungu, mwaka huu akanipe kitu ambacho watu wote wanayenizunguka wakajue nina Mungu wa kweli, nina Mungu anayetenda, nina Mungu anayeshangaza, na madhabahu imevunjika, na madhabahu imevunjika.
Mungu mwaka huu akanipe kitu ambacho watu wote wanaonizunguka wakajue nina Mungu wa kweli, na Mungu anayetenda, na Mungu anayeshangaza, na madhabahu imevunjika.
Waliniona nikifika ofisini nimechafuka kila mahali vumbi, nimechafuka kila mahali matope, lakini wakaone, lakini wakaone nimeingia pale, niko mheshimiwa, nimependeza hivi hivi kama ambavyo niko nyumbani mwa baba.
Waliona nikifika ofisini chafuka kila mahali vumbi, chafuka kila mahali matope, kaone, lakini wakaone nimeingia pale, niko mheshimiwa. Kanisa hivi hivi kama hivi.
Pigie Mungu wako makofi. Sio unafika kazini mpaka watu wanakuonea huruma. Wewe unafanya nini? Si, hey, umetoka wapi? Hivi unakaa wapi wewe? Hey, hivi yaani unakuuliza kama ni mgeni wakati kila siku mko nao pale kazini. Lakini mazingira uliofika nayo, mazingira unafanya nini? Umefanya nini? Yaani basi hebu toa kiti chako, njoo tuombe. Njoo tuombe.